Ndoto zake naona ni kama itadimia. Yeah.
Kwa hiyo huyo maoni yake anasema kwamba Diamond Platnumz huenda asiweze kufaulu kuwa nambari moja, lakini mtu wanasema kwamba mtu anafukuzia ndoto yake, na Diamond ndoto yake ni kuwa nambari moja duniani, ikizingatiwa kwamba amewapata pale wasanii kama vile Rick Ross, amepata wasanii wengi ambao walianza mbele yake na hawa wasanii hawajakuwa nambari moja duniani. So Diamond, do you think kwamba wewe mpenzi mtazamaji kwamba Diamond atakuja kuwa nambari moja duniani? Labda tutapata maoni ya jamaa tuweze kujua ni vipi itakuwa. Bro, ni aje?
Salama sana.
Ehe. Umesikia story ya Diamond Platnumz kwamba anataka kuwa tajiri nambari, afukuzia tu kiki ili aweze kufukuzia tu kiki.
Siku zote Waswahili husema kuwa mwenye bidii hutuzwa. Sasa kama ana bidii ya kuwa tajiri, basi atakuwa na utajiri. Hatuwezi mpinga, manake hatuwezi tukajua nini anapigania. Umesema kwamba anapigania utajiri.
Anataka kuwa tajiri nambari moja duniani.
Hapa hapa duniani. Siwezi mpinga manake kulingana na vitu ambavyo anafanya. Naona akiwa inawezekana.
Lakini sasa kuna wasanii mwenye walipata hapo kama wakina Rick Ross, kama wasanii kuna matajiri duniani. Hata rais wa nchi hajakuwa tajiri duniani nambari moja, na Diamond Platnumz amekuja nyuma ya wale marais wa Afrika, na yeye itafanyaje akuje kuwa nambari moja ilikizingatiwa kwamba watu walianza?
Upande wa utajiri pia, ukiona watu wanakufuatilia sana na kupenda, kaa ukijua unaweza kuwa tajiri. Ukifuatilia kwa Diamond Platnumz huyu Wasafi amesaidia watu wengi sana, kama vile kina Rayvanny, kina nani, hadi wakachupuka wakafika mali hapo. Imefanya watu wengi wakampenda. Lakini hata mimi upande wangu, mimi ningeona tu yeye akitaka kuwa na bidii ya kuwa tajiri, yeye ako sawa na watu wengi sana kushinda hata ukikombea na marais nini nini, yeye ana watu wengi sana. Na
Lakini si kuna kama Rick Ross, hao walianza zamani mbele ya Diamond, lakini hawajakuwa nambari hata East Africa wala Afrika. Sasa itakuwaje Diamond akuje mpaka apite wale waliomwanza na akuje namba, si ati East Africa tajiri nambari moja, ni amesema duniani.
Duniani. Upande wa kusema duniani hapo ni vigumu sana, maana kuna watu pia wana hela. Watu wengi sana wana hela na wamenyamazia, na ni matajiri sana na wamenyamazia. Yeye angesema East Africa huku angejaribu, lakini kusema hapa duniani sioni kama atafaulu.
Kwa hiyo ni kiki tu.
Ni kiki tu, huyo hawezi kufaulu, naye hapo itakuwa ni vigumu sana. Ni vigumu sana.